Mpiganaji kutengeneza kiasi katika maisha yetu, kiasi katika maisha yetu. Kila siku namwambia afande, sisi hizi nyota huku mbele huku kote huku, tukiamua kuchukua boti yetu usiku tukaanza kupiga patrol ambayo dhamira yake wala sio ya kiserikali, dhamira yake ni sisi tupate fedha. Tukaenda kukamata majamaa yenye hela huko mengi tu, tunashindwa ama hatuwezi? Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunaweza vizuri kabisa kufanya namna hiyo, lakini jiulize, mbele ya hayo utafaidika nini? Kwa hiyo usipojenga kiasi katika maisha yako ya utumishi, mwisho wa siku utajikuta unafanya mambo ambayo hayapo. Ndio kuna mwanafalsafa mmoja anasema unaukana uwanadamu kwa kuwa tu wewe maskini na una accept kuwa nguruwe aliyejitosheleza, kwamba eti tukuite mwanadamu au tukuite nguruwe. Unasema kama mwanadamu nitakuwa maskini, it's better to be pig. Kwa you choose or you opt to be satisfied pig rather than being a human person with integrity, a human person with consciousness, a human person with intellectual wealth, mtu ambaye anakuwa na utajiri wa mawazo. Sasa hii maana yake nini? Afande ZPC kila siku kuna muda huwa anahangaika na baadhi ya wapiganaji wetu, vitendo vya rushwa, vitendo gani? Kuna wewe mwenyewe jipime kwamba hivi kweli nije niondoke kazini kwa shilingi 2,000? Kwa unajipima tu mwenyewe, jenga kiasi. Ni muhimu sana pia kujiepusha na vitendo mnavyodhani vinaweza kudhalilisha utu wenu, kujiepusha kabisa. Sasa wapo watu ambao bado hawajatofautisha concept ya umaskini na uadilifu. There is a difference between poverty and ethics or morals. Kuna utofauti mkubwa kati ya umaskini na masuala ya maadili na itikadi. Leo hii afande, nafikiri kuna watu huwa wanakuambia kwamba afande, hapo Dar es Salaam hapa changamka, kesho utakuwa haupo. Shauri yako, uadilifu wako huo utakufa maskini. Umeelewa mpaka hapo? Umeielewa hiyo conclusion? Uadilifu wako huo utakufa maskini. Mtu kama huyu anaamini kwamba umaskini ni matokeo ya uadilifu, na kwa mantiki hiyo ndio maana with the same concept, baadhi yetu kama viongozi tunaamua kuishi maisha ya sanaa, maisha yenye hypocrisy, ya kupretend we are poor while we are not poor, tukiamini our poverty signs ita denote a meaning kwamba sisi ni waadilifu, lakini ni actual fact, uadilifu na umaskini, these are two terms quite different. There is no even any element of synonymity within these two concepts. Ni concept mbili tofauti kabisa. Ukishakuta kiongozi anazungumza namna hiyo, ujue hata yeye mwenyewe hajielewi. You can be rich na ukawa mwadilifu. Unaweza kuwa mwadilifu lakini uliye tajiri. Kwa mfano, afande hapa kuwa tu ZPC, maana yake anaweza kuwafahamu watu wengi, Akajua wema na wabaya. Kuwa tu ZPC anaweza kuchungulia fursa nyingi ambazo anaweza kuzifanya with all integrity na kila kitu. The same kwako na kwa mwingine na kwa mwingine. Zamani, reverse back, or let's now take a short tour back to history. Angalieni kwa mfano miaka ya kabla ya miaka 1985 pale watu walikuwa wakati fulani hata benki hawaruhusiwi kukopa kwa sababu hata mishahara yao haikuwa hivyo. Lakini baada ya muda kwenda, nao watu wanaruhusiwa hata kwenda kwenye mabenki kukopa. Benki inafanya trade na wewe, kwa nini wewe usifanye trade na benki? Na kwa nini wewe usifanye trade na mtu mwingine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo jiweke kwenye position kwamba mimi naweza kuwa na tajiri mwenye fedha zangu za kutosha, lakini nikasimamia misingi iliyonyoka ya umma. Kama kiongozi lazima uwe consistent to the purpose, lazima uwe focus. Wazungu wanasema a secret of success is consistency of purpose. Wewe umekuwa mtumishi wa umma, umejipa matumaini gani? Umejipa muda gani ya kuishi kwenye utumishi wa umma? Ko be focused na be consistent kwenye purpose. Focus kwenda mbele. Ukienda kwa namna hiyo, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kuisemea vizuri nchi yako na amiri jeshi mkuu wetu. Unaweza kuwa umekwenda mahali, wewe ni askari, unamwagilia moyo wanaita. Ingawa Profesa Janabi anasema lazima unywe bia moja kwa saa moja. Maanake Profesa Janabi ameleta mfumo wa drip irrigation, ni kama umwagiliaji wa matone, sababu saa moja unakunywaje bia moja? Na kuna wengine unawaambia acha bia, utaunguza maini. Maini yako salama. Sasa hii haieleweki, lakini hoja ya msingi, unaweza ukaenda mahali ukajikuta katika kunywa kwako na kila kitu, katika kumwagilia kwako moyo, umeanza kuzungumza vitu ambavyo havipo. Ah, sisi bwana, sisi bwana. Unapoisemea vizuri nchi na amiri jeshi mkuu, semea vizuri pia your leaders, viongozi wako katika jeshi. Semea vizuri pia viongozi wako katika jeshi. Si unakwenda kule unaanza kuongea vitu ambavyo havipo, unaanza kuona kama wewe ndio una nafasi kubwa ya kuwa ZPC, ya kuwa RPC, ya kuwa sijui nani. Ah, hapana. Na kudisclose kwenye wimbo wenu mmesema sitatoa siri. Je, is that the reality kwenye grounds? Kwa hiyo kuisemea vizuri nchi na amiri jeshi mkuu, watumishi wa umma baadhi huwa mwezi wa sita, mwezi wa tano baada ya Mei Mosi. Jamani, vipi? Ah, rais hajatupandisha mshahara. Nchi hii bwana ngumu sana nchi hii. Sasa na hapa naongea kiongozi na ni mtumishi wa umma. Nchi hii ngumu sana. Sasa wewe fikiria, wewe umekuwa ni mtumishi wa umma na umeamua kuwa mtumishi wa umma. Na kitendo cha kuamua kuwa mtumishi wa umma automatically kuna vitu vimekataa. Mimi kuna watu waliniambia kasome PhD, nikaenda nikajiandikisha chuo cha Dar es Salaam. Nikiwa library nikasikia sauti yanaambia ondoka, utakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu the more you go up unaongeza ustaarabu sana. Kwa kuna baadhi ya vitu hata wakualika wanasema dokta atahitaji hela nyingi, kumbe wewe unazihitaji. Unapozidi kwenda juu una huwekezi kwenye mali. Unapozidi kwenda kusoma juu unawekeza kwenye intellectual wealth, kwenye utajiri wa fikra. Na utajiri wa fikra sio mali, ni mpaka utakapo convert intellectual wealth kuwa property wealth.
Napo ni mchakato wa hiyo conversion kwenda kuwa kwenye property wealth. Kwa watu wasikia dokta mzima anatembea kwa mguu hana hela. Alichowekeza ni utajiri wa kuzungumza peke yake barabarani. Bora bado anazungumza peke yake, azungumzi peke yake, anazungumza na ulimwengu katika vitu visivyoonekana. Sasa the end of the day wanasema huyu jamaa amepata uchizi. Hapana, yeye anauona ulimwengu mwingine. Lakini kikubwa, baada ya masomo hayo, dunia inakuuliza education umeshaipata, mimi ubeberu uliokomaa niko hapa, nahitaji fedha kwenye kila jambo. Ndio unahama hatua ya pili ya kutumia resource ya intellectual wealth kuiconvert ili iende kwenye property wealth. Usipofanya vile, maisha tena yanakuwa magumu, pamoja na kwamba una PhD yako. Kwa hiyo ndio jambo la msingi sana la kuliangalia wakati wote. Kwa hiyo neneaneni na semeaneni vizuri. Kama kuna kasoro zozote, mtaingia ndani kuweza kuzungumza kuhusiana na hayo. Namba 8 ni ushirikiano. Ni ushirikiano. Tuishi kwa ushirikiano. Kama nilivyowaambieni, mimi kama mkuu wa mkoa, wasipokuwepo maafande na makamanda hawa, najiona kama naelemewa. Kwa nini? Kwa sababu nimeamini kwamba kupitia wao daraja la kuvuka vizuri. Lakini vile vile lazima pia ushirikiano kwa ujumla na jamii, ushirikiano kwa ujumla na kizazi chako. Tunapojenga huo ushirikiano ndio tuna move vizuri, ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Namba 9, 2024 na 25 tunaingia kwenye mambo ya chaguzi. Ni pahala ambapo panahitaji uweledi mzuri, umakini mzuri na kushirikiana vizuri sasa katika namna kubwa ya kulinda amani